Yesu asifiwe sana. Sehemu ya tatu ya somo letu au ujumbe wetu unaozungumza nguvu ya imani. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kujifunza kutembea katika imani, lakini kuishi katika imani. Haleluya! Kutembea katika imani, kuishi katika imani, kutenda katika imani au kwa imani, kwa sababu imani ni maisha. Hebu sema imani ni maisha. Maana maandiko yamesema mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa hiyo imani ni nini? Maisha. Wanasema pia kwamba imani ni kila kitu. Kama imani ni maisha, maana yake ni kila kitu. Imecontain, imebeba, ni kifurushi kikubwa, ni container. Haleluya, imebeba imani imebeba. Yaani ukikosa imani, ukifeli kiimani, umefeli kila kitu. Hello. Ndio maana Yuda anasema, naomba tuangalie Yuda. Yuda anasema, Yuda mlango ule wa kwanza, kama ilivyo tu Yuda mlango ni mmoja. Yuda anasema na mimi umefika pale mstari ule wa tatu anasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara 10. Muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara 10. Ha? Mara moja tu. Okay, nitaka kujua kwamba tuko wote hapo. Haleluya. Wale ambao hawajafungua, niliposema hivyo walibaki tu wananiangalia. So walikuwa hawajafika pale. Yuda iko kule mwisho kabisa ya Biblia yako. Mwisho kuna Ufunuo, alafu ukirudi nyuma kidogo tu, yani unatoka Yuda ndio unaingia Ufunuo. Basi usifungue tena kwa sababu nimeshafungua, nimeshasoma. Kwa nini huyu Yuda anayejiita kuwa mtumwa wa Yesu Kristo, ambaye Yuda hakuwa katika wale wanafunzi au mitume 12, lakini Yuda alikuwa ni ndugu wa kuzaliwa wa Yesu, ndugu wa kuzaliwa na Mariamu na Yusufu pamoja na Yakobo, ambao hao walimwamini Yesu tu baada ya kufa na kufufuka ndio walimwamini. Maana maandiko yanasema ndugu zake hawakumwamini, lakini baada ya kufa na kufufuka na kupaa wanasema la, kumbe basi yale yote alikuwa anahubiri ni kweli, yale yote anayokufundisha ni kweli, ile kazi aliyokuwa anafanya ni kweli. Sasa na mimi najiingiza huko. Kwa hiyo akaamini kwa viwango vikubwa Yuda pamoja na Yakobo. Hatimaye anasema, ukisoma mstari wa kwanza anasema Yuda mtumwa wa Yesu Kristo na ndugu yake Yakobo. Unaona eh? Hasemi kwamba Yesu ni ndugu yake, lakini anamtaja Yakobo kwamba ni ndugu yake, mtumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo na ndugu yake Yakobo. Hawasemi tena ndugu wa Yesu, kwa sababu ni kwa unyenyekevu mkubwa ametambua kwamba Yesu sio ndugu yetu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana na Mwokozi, na sisi ni watumwa wake, ni watumishi wake. Kwa hiyo sasa Yuda anatuandikia pointi ya muhimu sana ambayo ningependa nikuase leo, nikufundishe leo, nikuagize leo, nikuelekeze leo, tuambizane leo, tuonyane leo, kama na kukaribiana tukaribiane kabisa. Maana Biblia inasema kwamba tuonyane maadamu siku ile inakaribia. Haleluya. Yuda anasema 3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili nipate kuwaonya, ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Haleluya! Kwamba mwishindanie, kwa sababu imani ni maisha. Maisha yana vita. Yaani ukiamua tu tap kuwa mtu wa imani, tayari umeingia kwenye vita, kwa sababu tayari umeanza maisha. Huwezi kuona vita au kuijua vita ya ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa. Mwanandoa aliye kwenye ndoa ndiye anajua kwamba ndoa ina vita vya namna gani. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo sasa maisha na binadamu aliyezaliwa katika hii dunia ndio anaelewa hii dunia ikoje, ni chungu au ni tamu. Aliyeko humu hii dunia kazaliwa, anaishi. Haleluya! Kwa hiyo ukiamua kuokoka, maana yake umeingia kwenye maisha mengine mapya. Haleluya! Na maisha hayo mapya yana changamoto zake. Hayo ndio yanaitwa maisha ya imani. Hiyo ndio inaitwa imani ambayo ndugu yetu Yakobo sasa, maana ni ndugu yetu, sio ndugu wa Yesu, ni ndugu Yesu ni wetu, mtumwa pamoja nasi, mtendakazi pamoja nasi, ametuandikia. Na Yuda analiandikia, anawaandikia kina nani? Anaandikia watakatifu, analiandikia kanisa, mimi na wewe, kwamba imenilazimu niwaandikie kwamba muishindanie imani walio kabisa. Nilipokuwa nikifikiri kuandikia kwa habari ya wokovu, niliona kwamba pointi kwa habari ya wokovu ni imani. Ili mtu awe ameokoka vizuri, mwokovu mzuri, lazima awe na msimamo mzuri wa kiimani, lazima aielewe imani hiyo, imani ya wokovu. Imani ndio inamuingiza mtu kwenye wokovu, imani ndio inamfanya mtu kuwa mwokovu, imani ndio inamfanya mtu kudumu kwenye wokovu, imani ndio inamfanya mtu awe mwokovu active, mtendaji aliye hai, alishi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo akasema imenilazimu, nimeona imenilazimu. Yaani tafsiri nyingine angeweza kusema hivi, nilipokuwa naandika nimeshika kalamu, Roho Mtakatifu akaniongoza kuandika kwa habari ya kushindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja, kwa sababu imani ina vita, kwa sababu hata hivyo wengine kwa ajili ya vita hiyo wameipoteza imani. Kwa sababu hiyo wengine wameharibika kiimani, imani zao zimeharibiwa. Maana kumbuka Yohana 10:11, Injili ya Yohana 10:11 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wote wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi aje ila aibe, aharibu, aibe nini? Aharibu nini? Auwe nini? Maana kuchinja ni kuua na kuharibu ni kitu kifanyike kuwa si halisi tena, kiharibike, hakifai kwa matumizi. Kwa hiyo haji kwa kazi nyingine, haji kwako mtu wa Mungu kwa kazi nyingine, anakuja kwa kazi moja, aibe imani yako, ubaki na feki, ubaki na bandiko. Maandiko yanasema hivi, na kulikufanya kuwa mzabibu mwema, na likupanda kuwa mzabibu mwema. Je, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu machoni pangu? Nini kimetokea? Ile mbegu imeharibiwa. Mzabibu mwitu ni chungu, Haifai kwa matumizi, haifai kwa matumizi. Lakini mzabibu mwema unafaa kwa matumizi, ni tamu, ina thamani. Kila mmoja angependa kununua kama inauzwa, kwa sababu ni ya thamani. Kila mtu angependa kuwa nayo, angependa kunywa juisi yake ya mzabibu kwa sababu ni mwema. Lakini ikiharibiwa, ikiwa mwitu chungu, nani anatamani kunywa hiyo chungu? Hakuna. Kwa hiyo shetani kazi yake ni hiyo, afight, apigane na imani yako, halafu aiharibu. Alikuwa anaitwa mlokole, alikuwa anaitwa mwokovu, alikuwa anaitwa mtumishi, alikuwa anaitwa mtendakazi, alikuwa anaitwa mwaminifu, alikuwa anaitwa, inageuka, anaitwa tapeli, anaitwa mwizi, anaitwa mongo, anaitwa msaliti, anaitwa. Hapo tayari imefanyaje? Imeharibika. Na hizo kazi ni kazi za nani? Ni kazi za nani? Mtu alikuwa na bidii, mwombaji, bidii, bidii, kusoma neno, mwombaji, bidii, kutumika, bidii, kuwahi kwenye ibada, bidii, kufanyaje, bidii, kile kinaondolewa, kinaibiwa, anageuka, anakuwa mvivu, hakuna bidii tena. Alikuwa na matunda, sasa matunda hamna, ni matunda. Ukisoma Wagalatia mlango ule wa 5 mstari wa 22 na 23, hapo anaelezea matunda mazuri. Tunda la Roho ni upendo, amani, furaha, uvumilivu, kiasi. Lakini ukisoma pale juu 19 na 20 kuna matunda ya mwili ambayo ni mabaya, ambayo anasema tunda la mwili ni, ukisoma pale ni machukizo, ni maovu, ni mabaya, kiburi, jeuri, uzinzi, uongo, matukano, ulafi, ulevi, nini, takataka zote. Sasa hicho ndicho shetani angependa kiwe ndani ya mtu, sio ile 22 na 23 kwamba upendo, amani, furaha, utu wema, matunda mazuri mazuri. Angependa tu hasira, kiburi, jeuri, magombani, magomvi, machukizo, dharau, masengenyo, uongo, hila, unafiki, usaliti, udanganyifu, uongo, utapeli. Ndio maana anasema Yuda, anasema nilipokuwa nikiwaandikia niliona imenilazimu niandike kwamba mshindanie imani, maana imani ina vita. Wengi wamekufa kiimani, wengi wameharibiwa kiimani, wengi walikuwa na matunda mazuri, sasa wamekuwa mabaya. Walikuwa mzabibu mwema, sasa wameharibiwa. Walikuwa waombaji wa cha Mungu, sasa sio waombaji wa cha Mungu tena. Walikuwa wanamtegemea Mungu, sasa wanamtegemea, hawamtegemei Mungu, aidha wanategemea mwanadamu, hivyo wamelaaniwa. Maana maandiko inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, na huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Shetani angependa tutembee tu katika wingu la laana. Shetani angependa tumkosee Mungu, tukasirishane na Mungu, tumkasirishe Mungu ili tubebe laana, ili tubebe hukumu. Shetani angependa akutengenezee mazingira ya kuvamiwa na mapepo kila siku, akuletee roho mbaya, uwe na roho mbaya, uwe mbaya, uwe mwovu, uwe asiyeeleweka, sio mwaminifu mbele za Mungu, sio mwaminifu kumtolea Mungu, hujui cha kufanya ni nini, sio mwaminifu kumtumikia Mungu, sio mwamini, sio mwaminifu, yaani unakuwa jeuri kila mahali, unadharau kile Mungu anasema, kile madhabahu inasema, yaani ufisadi, mambo yasiyofaa. Huo ni mpango wa Ibilisi ambao tunashindana nao kila siku. Ndio maana ni vita. Lo. Ndio maana ni nini? Ndio maana ni vita. Yesu akawaambia wanafunzi wake, i wapi imani yenu? Naomba tusome Luka mlango ule wa 8. Luka mlango la, nimesema hivi, ukipoteza imani, oh, tabu. Ukipoteza imani utakuwa kwenye tabu. Naomba Luka 8. Naomba nisikilize kwa makini sana. Naomba nisikilize kwa makini sana. Mungu akusaidie.
Na ni hatari usipojitambua kwamba uko kwenye ulimwengu wa vita. Umetangaza vita alafu utambui kwamba uko kwenye vita, ni dangerous. Ni hatari. Okay? Umefika pale? Luka 8:22 hadi 25. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Sema hatari. Chombo kikajaa maji, wakawa katika hatari ya kuzama. 24. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. 25. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Rudia tena, akawaambia, Imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka. Kumaka ni kufanyaje? Kama mshtuko wa mshangao. Hey. Wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Haleluya! Unaona nguvu ya imani? Haleluya! Maana nisema kwamba imani ni kujitambua. Wewe ni nani katika Mungu, nafasi yako ni nani katika Mungu. Umefanywa kuwa kiumbe kipya ukiwa na mamlaka gani? Umepewa mamlaka gani? Wewe uko kwenye himaya gani? Na hiyo himaya inamiliki nini? Na hiyo himaya ina mamlaka gani? Na hiyo himaya ina operate vipi? Haleluya! Sasa angalia, wako kwenye chombo. Sema chombo. Chombo cha safari, kama wewe vile ulivyo kwenye chombo. Kama ulivyo kwenye nini? Kwenye chombo. Tunapiga makasia ya safari ya imani, tunaenda. Ya safari ya mbinguni tunaenda. Dhoruba zipo, changamoto zipo, vurugu zote zipo, nini, vitisho vipo. Watu wanaoishi pwani wanajua baharini kuna kuwaga nani, kuna majini ya baharini, mara yajitokeze. Haya, safari inaendelea. Mara sijui itokee mizuka, mara sijui itokee vitu gani, mara safari inaendelea. Sasa hii ikawa kubwa, hii ikawa nini? Kubwa, ikawa nje ya matarajio. Haleluya! Unajua imani yako itapimwa pale ambapo utakutana na mambo ambayo yako nje ya matarajio, nje ya matarajio. Sikutegemea namna hii, sikutegemea kwamba huyu mtu atabadilika namna hii, sikutegemea kwamba itakuwa hasara ya namna hii, sikutegemea. Ehe, sikutegemea. Kwa hiyo kama ukutegemea, basi unajisahau kwamba ni mtu wa imani, kwa sababu hukutegemea. Yesu anawauliza wanafunzi wake, mmepeleka wapi imani? Si anawauliza hii wapi imani yenu? Yaani iko wapi hiyo imani? Mmeipeleka wapi? Mmeitupa baharini? Eh?
Mmepeleka wapi? Maana walikuwa na imani, walianza safari wakiwa na imani, wanapiga makasia tu vizuri. Yesu akaona hawa jamaa wako vizuri, acha mimi nipumzike, maana na kazi kubwa kule mbele. Haleluya. Acha mimi nipumzike. Yesu akala pause kidogo pale. Ametulia maana tayari hawa watu wako kwenye mchakato wa kukua. Kwa hiyo anajua hapa sasa wanajiongeza, lazima wajiongeze, lazima wajiongeze. Unajua katika swala la imani lazima ufike mahali kuna usemi unasema kujiongeza, lazima ujiongeze. Lazima ujiongeze. Haleluya. Huo usemi unajua una maana fulani. Amen, una maana fulani. Yaani maana yake lazima uwe na akili ya ziada. Yaani lazima uwe na juhudi ya ziada. Si ndio eh? Yaani lazima uwe na ziada, lazima uwe mbunifu. Yaani lazima ugundue vitu, lazima uwe tofauti. Haleluya. Haleluya. Sasa Yesu alitegemea hao jamaa lazima wajiongeze. Nimewafundisha sasa, miaka imeenda, sijui ilikuwa imeshapita miwili. Haleluya, nimekuwa pamoja nao. Kwa hiyo angalau wameona kazi zangu, angalau sasa wanaweza wakafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, yakawashinda. Wakamwamsha Yesu. Afadhali Yesu alikuwa miongoni mwao, wakamwamsha. Yesu akanyosha mkono akasema, we upepo bahari, tulia kimya. Jamaa, tulijua tunakufa naye. Tulijua tunakufa naye. Hakika nakwambia. Yaani wengine kule wana hakika nakwambia, nilikuwa nafikiri tunakufa naye. Yaani tena na amelala usingizi, nilijua tunakufa naye. Basi hamna imani tena. Kama hamna imani nini? Si maana yake wanatarajia kifo tu. Halo? Si wanatarajia kila kitu kimeisha tu. Halo? Lakini Mungu anaweza kusaidia. Nilisema juzi kama sio jana kwamba wakati wa changamoto na mambo mazito, wakati mambo yamepamba moto, ndio wakati wa mtu wa Mungu kupamba moto. Kama ni maombi, kama ni imani, ndio wakati wa kukaza misimamo. Wakati mambo yako hoti na wewe unakuwa hoti, mambo yako moto na wewe unakuwa moto. Dawa ya moto ni moto. Sasa mambo yanakuwa moto alafu unakuwa baridi. Nini kinatokea? Ha? Mambo yanakuwa moto unakuwa baridi. Na hii nini kitatokea? Nafikiri walisema dawa ya moto ni nini? Ni moto. Unafikiri walikosea? Walikuwa na maana fulani ambayo imejificha hapo. Haleluya. Haleluya. Dawa ya moto ni moto. Kosa nyingine shetani hajuagi. Yaani shetani kitu ambacho hakuwahi kujua. Hawakuwahi kujua kwamba anapotujaribu, anapotuamshia moto, ndio anatufanya na sisi tuendelee kuwa moto zaidi. Hicho ndicho kitu ambacho amefichwa shetani. Halo? Yaani shetani anapomjaribu mtu wa Mungu, ndipo mtu wa Mungu anashtuka vizuri, anajiconnect na mbingu vizuri. Ndio kama ni kufunga na kuomba, mtu anafunga na kuomba. Kama ni kukesha, mtu anakesha. Kwa hiyo nilisema ya kwamba ukiona mambo ni moto usilale. Wajakufa ukilala. Sawa sawa eh? Mwimbaji mmoja akasema, mwimbaji wapi? Kuna wimbo fulani. Vijana msilale. Lale lale. Vijana msilale. Bado mapambano. Sasa mapambano yapo alafu nalala. Wachawi hawalali, wanakuloga usiku kucha, ukiamka unaumwa. Alafu na usiku unaofuata unaendelea kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sizungumzii kwa maana kwamba mtu asilale nyumbani kwake. Yaani usilale, usilale kabisa. Lakini kuna namna ambayo ninaizungumzia ambayo utaielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua usiku, unapoitwa usiku unafananishwa ni giza. Kwa hiyo pia usiku kuna mambo mengi ya giza kwa sababu usiku ni giza. Kwani ukitembea usiku kwenye giza, si hata ukiguswa tu na jani si una ufikia nyoka au ni kama una tochi, ukaguswa tu na kakitu si unashtuka. Lakini ukaona ni jana sasa, bwana. Sasa yani, lakini kwa sababu ni usiku kwenye giza huoni. Naona eh? Hauoni. Sasa ndio maana pia adui hutumia mazingira hayo, hutumia nyakati hizo, giza hutumia kwa sababu ni rahisi kumtisha mtu, ni rahisi kuingiza hofu ndani ya mtu, na dawa ya shetani kumshinda mtu, kumkamata mtu ni hofu. Kwa hiyo wanatumia sana muda wa usiku, maana najua ndio wakati ambao nawaoga sasa.
Na waoga sasa, na usiku sasa, mkurupue usiku sasa. Halo. Mkurupue usiku sasa. Hata kukimbia hawezi tena. Anasema basi nife tu, nife tu, nife tu. Maana hata kukimbia hawezi kukimbia, maana anakimbilia wapi? Maana waoga kukimbia wasipofanyaje? Wasipokimbizwa. Sasa mwoga mkute usiku kwenye giza, alafu mshtue. Yaani yule mwoga ambao ukimtimua mchana atakimbia mpaka kule. Sasa mtimue usiku, mkurupue usiku. Anakimbia au ni kwamba anasema basi nife tu, yaani anaamua kufa tu, anazimia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana nikasema kwamba imani ni kuwa na uhakika, ni ujasiri. Haleluya. Na Biblia inasema hatukupewa roho ya hofu. Hatukupewa roho ya uoga, bali tulipewa roho ya nini? Ya nguvu. Na mimi nazungumzia kwa habari ya nguvu ya imani. Tulipewa roho ya nguvu. Yaani roho ya nguvu maana yake ni nguvu ya imani, ni roho ya imani, roho ya ujasiri. Haleluya, haleluya. Mwenye imani arudi nyuma. Yaani mwenye imani arudi nyuma. Tunasema hapa tutatoboa, mbele kwa mbele, lazima tutokezee. Waseme watakavyosema, wanene watakavyonena, wafanye watakavyofanya, hapa ni mbele kwa mbele. Waloge wawezavyo kuloga, habanduki mtu hapa, aachi mtu maombi hapa, akati tamaa mtu hapa. Lazima matokeo, lazima matunda yaonekane. Piga makofi kwa Yesu. Danieli alipokuwa kwenye maombi, Danieli wakati alipoanza kuomba majibu yalitokea, lakini kwa sababu ni vita, majibu ya mahitaji yetu wakati mwingine huwa yanakamatwa. Ni vita, adui anazuia, adui yuko pale azuie matokeo yako. Ni haki yako, ni halali yako, mbingu imeachilia, ni halali yako, lakini inabaki juhudi ya kwako wewe kutetea haki zako, kutetea halali yako. Mbingu haina shida, mbingu imeachilia vitu vingi sana kwa ajili yako na kwa ajili yetu. Lakini una stamina kiasi gani? Una misuli ya kutoa kilicho chako? Ha? Misuli yako ya imani ndio itakusababisha utwae kilicho chako. Amen. Kwani mkono wenye nguvu si unatawala? Haleluya. Mkono wenye nguvu, mwenye nguvu anasema mwenye nguvu mpishe. Haleluya. Unajua mwenye nguvu maana yake anajiamini, anajikubali. Haleluya. Anajielewa, anajitambua, anaingia kwenye vita, anaingia kwenye mapambano, anaingia kazini, then anaona matokeo. Haleluya. Lakini wasio na nguvu waoga ukimbia wasipofanyaje? Wasiofanyaje? Kwa hiyo watu wengi huahirisha mambo kwa sababu ya uoga, kwa sababu hawako tayari kufight, hawako tayari kupigana. Wanaahirisha mambo tu, wanasema basi tu mapenzi ya Mungu tu. Mapenzi ya Mungu tu. Yaani ukisema, afu mtu akisema vile mbingu inakasirika. Mbingu ina afu shetani anasema yes, mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya nini? Yupi sasa? Mungu wetu si ugoigoi, si mdhaifu. Alafu Mungu anatenda kazi na watu ambao wako tayari. Haleluya. Mungu anatenda kazi na watu ambao wako tayari. Wamevaa nini? Viatu. Wamevaa nini? Utayari. Ndio maana kuna pale katika Waefeso 6 anasema mfungie utayari miguu yenu. Haleluya. Mfungie nini? Mfungiwe utayari. Hebu sema Bwana Yesu nifungie utayari. Haleluya. Usipofungiwa utayari ni hatari. Hivi tukawa watu wawili hapa. Mmoja amevaa zile buti kabisa zile za jeshi au zile ambazo hata ukanyaga miiba, zile buti kabisa sijui zinaitwaje zile. Sawa sawa? Zile wanavaa kabisa. Hello? Alafu mwingine amevaa ndala kanda mbili. Alafu tunapita kwenye miiba. Wewe mwenye kanda mbili sitaahirisha tu safari. Utasema jamani, wachieni wenyewe, wenye viatu vyao, wenye buti zao, wenye utayari wao. Mimi sijawa tayari. Sawa sawa? Na wale waliovaa namna hiyo wanakanyaga tu ka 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 ka. Wanapita wanaenda. Ndio maana maandiko yanasema vaeni utayari. Ni hivyo hivyo katika roho. Usipojivalisha utayari, ukawa na roho ngumu fulani hivi. Yaani kuna roho ngumu fulani unatakiwa nayo.
Haleluya. Roho ngumu fulani hivyo unatakiwa uwe nayo. Ukiwa kulialia kila saa, yaani ukigusa hivi, mimi naona tu, kwa sababu mimi ni mwanamke, mimi naona. Yaani ukiwa tu, yaani ukigusa, mimi naona tu, kwa sababu mimi siwezi, kwa sababu mimi sina hela, kwa sababu yaani ukiwa tu na halo. Halo? Sio namna hiyo. Sio namna hiyo. Lazima uwe jasiri. Biblia inasema jifungeni kiume, mkawe nini? Hodari. Jifungeni mkawe nini? Unakataa kulia. Unakataa, unasema kuna la. Hey. Haleluya. Hapa lazima Bwana atende kazi. Nilikuwa naongea na mtu mmoja. Sasa akanieleza mambo mengi. Nikamwambia kwani wewe ukiomba huwa unaombaje? Eh? Yaani wewe ukiona changamoto huwa unaombaje? Mimi naombaga tu, najitakasa tu katika damu ya Yesu. Najitakasa tu katika Kwanza nikamcheka kwanza. Nilitaka kumzibua kofi kabisa, yani ingewezekana. Yaani shetani anakuja mbele yako, najitakasa. Bwana Yesu nisaidie. Wewe Bwana Yesu, nitakase Bwana Yesu. Sasa unatakaswa, yani unatakaswa asiyetakasika au? Yaani ananawa, anaona bado hajatakasika, bado hajawa safi, anaendelea kunawa tu, anaendelea kunawa tu. Adui na yeye anaendelea kuchukua. Wewe endelea kujitakasa, yeye anabeba. Oh, Bwana Yesu amechukua, Bwana Yesu nitakase, nitakase. Oh, Bwana Yesu nitakase. Ah ah. Nimwambie hivi, beba rungu. Amekuja adui ametokezea kichwa, beba rungu, piga. Eh? Sio unajitakasa. Piga. Swala la kujitakasa ni swala lako private, lakini sio swala lako, sio swala la wakati adui yuko kazini, wakati adui anakuja. Halo, sisi tunaitwa watakatifu, si ndio? Tunaishi utakatifu, tunaishi maisha ya utakatifu. Haleluya. Kwa hiyo niwaambie tatizo lako unaonewa kwa sababu hujui kutumia rungu uliokabidhiwa na Mungu, hujui kutumia mamlaka uliyopewa. Kwa hiyo nikamwambia sikuombei kwa habari ya hilo, sikuombei na kufundisha. Adui akitokea, mwambie ama zako ama zangu, hapa hapa kitaeleweka, hapa patachimbika hapa. Haleluya! Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, potea, achia vilivyo vyangu. Unatetea, unapiga maombi, unang'ang'ana maombi ya vita, piga, pasua, lipua, haribu, bomoa, vunja vunja, garagaza, piga radi moto, unapiga mpaka anatimua mbio speed, yaani anasahau hata njia aliyotokea, anajikuta ameenda pasipo penyewe. Kwani maandiko yanasemaje? Adui atakuja kwa njia, Kumbukumbu la Torati 28 pale chini, atakuja kwa njia moja, lakini atafanyaje? Atasambaratika, atakimbia mbele yako kwa njia ngapi? Saba. Maana yake atagawanyika vipande vingapi? Saba. Huo mlipuko, nafikiri hilo bomu la kumlipua mpaka agawanyike vipande saba, unafikiri la kawaida? Eh? Hiyo si ya kawaida hiyo, ni skadi ya kutosha. Unamlipua mpaka mshindo unasikia, mpaka kuzimu inasikia mshindo kwamba kalipuliwa mtu hapa. Mbingu inasema yes. Angalia, Yesu alipowatuma wale wanafunzi wake 10 70 aliwagawanya wawili wawili, si ndio? Eh? Luka mlango wa 10 mstari wa 19 pale anasema nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nini na nge na nguvu zote za yule mwovu adui, wala hakuna litakalo wadhuru, wala hakuna litakalo, wala hakuna litakalo. Yaani nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na sumu zote na nguvu zote za giza za yule adui, wala hakuna litakalo. Mbona mtu akiongea vizuri, wala hakuna litakalo wadhuru, hakuna litakalo wadhuru. Sio kuwazuru, ni kuwadhuru au ni kuwazuru. Unajua kuna kuzuru na kuna kudhuru. Haleluya! Hakuna kitakachowagusa. Nimewapa amri. Angalia, waliporudi wakasema, Bwana, pepo wametutii, wagonjwa wamepona, nini imetokea, nini imetokea? Akasema yes. Yesu akafurahi akasema, ndio, hayo ndio mamlaka mmetumia, ndio maana mapepo yamewatii. Akasema nilimwona shetani akiporomoka kutoka juu kama umeme. Haleluya! Maana jamaa wameenda kumpiga, wamepiga radi hizo, wamepiga moto, shetani amepigwa, ameporomoka. Yesu yeye ni kwamba anaona tu kule pa, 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 radi moto, radi moto, fire, piga, ua, Chinja, teketeza, piga radi, moto, piga. Aya. Hey, jamani, hivi nyinyi mnafanya hiyo? Oh, Baba najitakasa. Baba nisaidie, nisamehe Mungu wangu. Mungu nimekosea, ndio maana adui amekuja, Mungu nisamehe. Alafu anaiba, oh Mungu amechukua na hiki, Mungu, oh Mungu nisamehe. Mungu. Halo. Mungu nisamehe. Oh, shetani amechukua na mume wangu, Mungu nisamehe. Oh, amechukua na mtoto, Mungu nisamehe. Yesu itakase. Amechukua na pesa. Yesu nisamehe. Itakase Yesu amechukua. Eh? Yaani mbingu inaona kuna something's wrong somewhere. Kuna kitu kimekaa vibaya mahali. Bwana Yesu atusaidie sana. Inawezekana ndio maana amenipa nikufundishe kwa habari ya nguvu ya imani. Haleluya. Nguvu ya nini? Ya imani. Imani pasipo matendo, imani pasipo matendo, kwa sauti kubwa, imani pasipo matendo. Kuna mtu anisikia hapa? Imani pasipo matendo imekufa. Sasa nionyeshe imani yako, alafu nionyeshe matendo. Haleluya. Nionyeshe imani yako, nionyeshe matendo. Matendo yanaonyesha jinsi gani ulivyo na nguvu. Yaani matendo yanaonyesha how powerful you are. Jinsi gani una nguvu kwenye matendo. Haleluya. Unamshughulikiaje yule jamaa, yule ibilisi huyo? Hayo mapepo ama shetani? Unawashughulikiaje hao wachawi walioko jirani wanaokusumbua sumbua na wanga wanga wanarukaruka usiku? Ha? Unawashughulikiaje hao wakuu wa giza? Unawashughulikiaje hao wanasumbua? Unawashughulikiaje? Unapambanaje? Nione matendo. Haleluya. Nione misuli. Misuli ya imani iko wapi? Yesu anauliza wanafunzi wake, imani yenu iko wapi? Maana alitaka aone misuli yao ya imani, kama watu wa Mungu wasimame, waambie upepo majini ya baharini, nyie wakuu wa giza, mtambue kwamba tuko na Yesu, alafu sisi tumechaguliwa na Yesu, sisi tumetiwa mafuta, tumepewa mamlaka, sisi ni wana wa Mungu. Mbingu inatuona, mbingu inatutambua, tunafahamika, majina yetu yako mbinguni. Wewe ni nani? Bwana. Nakwambia, aya. Yesu angeamka alafu awapongeze, awapongeze, awape tano tano za kuwapongeza. Haleluya! Lakini sasa naona maana jamaa walilia, unajua walipiga hewa. Walilia, walihangaika, walihangaika, walichota maji, Yakobo, Yohana, tunakufa. Ndio baadaye akili ikawajia, hizi si tumwamshe na Yesu atusaidie tuone anawezaje kusaidia, maana mwanzoni walimdharau. Sasa huyu mwenyewe mseremala, huyu ni seremala, sisi tulikuwa wavivu, sisi ndio tunaelewa mambo ya baharini, huyu anajua nini mambo ya baharini, huyu sisi ndio tumembeba tu, sasa atatusaidiaje? Ndio maana walimwamsha, wakasema hebu tumwamshe tu, huenda na yeye aendelee kupambana na sisi, tukifa basi na yeye aone vile tunakufa. Ndio maana alipowasaidia yalikuwa nje ya matarajio yao, hawakuwa wanafikiri kama angeweza kuwasaidia. Ndio maana wanabaka, hey, ametusaidia. Hey, yule ni mtu wa namna gani? Hey, hivi kumbe tuko na mtu wa tofauti, tuko na mtu ambaye sio kawaida. Kumbe hata baharini ana uwezo wa mambo ya bahari, anaelewa, ana uwezo, ana mamlaka, anaweza kunyamazisha. Haleluya! Akamwambia hii si ya mambo ya uzoefu na utaalamu hapa wa kibinadamu na nini na nini. Hii ni nguvu ya imani inahitajika. Haleluya! Nguvu ya nini? Ya imani. Kinachohitajika hapo ni imani, sio mchezo. Haleluya! Mwambie mwenzako kinachohitajika hapo ni imani, sio mchezo. Inahitajika nini? Imani inaweza kufanya mapinduzi. Imani inaweza kaumba vitu ambavyo havipo vikawepo. Kwa imani vitu viliumbwa, yaani Mungu alipoumba aliumba vitu vikaonekana. Vitu vilivyoonekana havikuumbwa kutokana na kitu kinachoonekana. Mungu si alisema iwe? Kwani vilikuwa wapi ndio vikaja? Vilikuwa kwenye ulimwengu wa imani usioonekana kwa macho. Kwenye ulimwengu imani, yaani kwenye ulimwengu wa imani kuna vitu tunavyovihitaji lakini vimefichwa hapo mahali. Haleluya! Mwenye imani ndiye atafanyaje? Ndio maana anasema Warumi, anasema mwenye imani ula vyote, ula nyama, lakini asiye na imani ula mboga, maana ni mdhaifu. Sawa sawa, eh?
Hawezi kula nyama. Unajua ukisema nyama na mboga, jamani, hebu nenda buchani ukanunue nyama, alafu nenda kwenye kibanda ukanunue mboga za majani. Hebu angalia thamani yake ikoje? Kilo ya nyama shilingi ngapi? 10,000. Kilo ya mboga za majani shilingi ngapi? 500. Kwa hiyo mwenye imani ula nini? Nyama. Kwa hiyo mwenye imani, asiye na imani ula nini? Mboga. Hebu tofautisha watu wa namna hiyo. Ni mbali, ni umbali mkubwa sana. Haleluya. Kwa hiyo tatizo lako, shida yako, tatizo lako, changamoto yako, kwamba umebakiaga hapo, unapiga mark time hapo, ni viwango vya imani havijapanda. Lazima upande viwango vya imani. Kwa imani Enoko alitembea na Mungu, akanyakuliwa, akatoeshwa, hakuonja mauti. Ai, kwa imani. Ibrania pale tulisoma 11:3 2 3 pale. Haleluya. Wazee wetu walishuhudiwa katika imani. Enoko kwa imani. Haleluya. Na mtu mwingine anaitwa nani? Elia. Yeye alipelekwa na magari ya nini? Viwango vyao vya imani vilivuka. Kuna mahali ukivuka viwango vya imani utatembea na Mungu kwa viwango vikubwa. Utatisha bila kujali umri, we ni mdogo kiasi gani, we ni mkubwa kiasi gani. Imani haiangalii umri, wala haiangalii umekaa kwenye imani, kwenye wokovu miaka mingapi. Kuna watu wamekaa kwenye wokovu mpaka wameota sugu, yaani umeota vibiongo. Kama ungemwangalia kiroho ungeona na kibiongo kabisa, yaani ameota sugu kweli kweli, amekomaa kweli kweli, lakini nothing, hamna lolote. Lakini sasa tuanze kuifanyia kazi imani, na imani inakuwa kwa kufanyiwa kazi. Usipoifanyia kazi, uthubutu kwa imani, utembee kwa imani, ufanye hiki kwa imani. Unaomba Mungu alafu unachukua hatua za imani. Unaomba Mungu unachukua hatua za imani. Unaomba Mungu unachukua hatua za kuthubutu. Unaona la, kumbe naweza, kumbe naweza, kumbe naweza, kumbe na mimi, kumbe nipo, kumbe na mimi, kumbe na mimi inawezekana, kumbe na mimi. Haleluya! Maana maandiko yanasema hakuna neno gumu linalomshinda nani? Mungu. Kwa nini tunaona mambo ni magumu? Kwa nini tunaona mambo ni magumu? Kwa nini unaone mambo ni magumu? Kwa nini uone kwamba hayawezekani? Sema yanawezekana yote. Sema yanawezekana yote. Yanawezekana yote kwangu mimi niaminie. Waamini wako wapi? Punga mkono juu. Haleluya. Natamani kuzaa mashujaa wa imani. Natamani wainuliwe kwa wingi sana, kwa wingi sana. Wangapi Mungu anawatamani, wangapi wanatamani Mungu awainue wawe mashujaa wa imani? Wale waliopindua ulimwengu, kuna wengine hawataki kabisa, hawanyooshe mikono. Ai. Wangapi wanataka kuwa mashujaa wa imani? Yesu, ona hii mikono. Bwana Yesu, ona hii mikono, ona hii mikono, Bwana Yesu. Pokea roho ya ushujaa, pokea roho ya imani, pokea ujasiri, pokea matokeo, pokea mamlaka katika jina la Yesu. Sometimes unayo, lakini kugundua kwamba unayo ni shughuli nyingine, kuelewa kwamba unayo ni shughuli nyingine, lakini kuelewa jinsi ya kuyafanyia kazi pia ni shughuli. Amen. Amen. Mtu mmoja aliniambia, narudia neno hili, wakati nikiwa mdogo, naweza kusema kiimani au namna gani, kwa sababu nilianza kumtumikia Mungu nikiwa na miaka 17. Haleluya. Nikiwa sijaelewa mambo mengi. Hebu jifikirie ukiwa na miaka 17 ulikuwaje? Ulikuwa wapi? Haleluya. So sasa katika kuhangaika na kupambana kutaka kuelewa mambo mengi kwa haraka sana, kutokana na ile kiu na shauku niliyokuwa nayo, mtu mmoja akaniambia mambo mengine utayaelewa huko mbele ya safari ukiendelea kumtumikia Mungu. Yaani ni safari ya imani, mengine utayaelewa huko mbele sana. Utajitambua vizuri huko mbele sana kwamba wewe ni nani, sijui nini. Nilikuwa na maswali mengi. Mungu mimi sasa wito wangu, Mungu ameniita mimi kwa nani? Sijui nini nini. Mimi nita eh. Using'ang'ane nayo, wewe chapa kazi. Wewe nenda mbele, mdundo mbele kwa mbele. Huko mbele kwa mbele utajua kwamba utaendaga kusimama wapi.
Au utabaki kwa nani? Au utakuwa vipi? Haleluya! Kuna mambo mengi nimeelewa huko mbele nilivyoendelea mbele. Niliwaambia saa hii nasherehekea, naenda kusherehekea miaka 30 ya huduma ya utumishi, si ndio eh? Haleluya! Sasa mdundo wa miaka hiyo 30 hiyo, huo mdundo wa miaka hiyo 30, kuna vitu naendelea kugundua mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo. Na kuna vingine sitakaa nigundue mpaka niende mbinguni. Kuna vingine vya mbinguni tu, huko ndio final kila kitu. Kwa hiyo usitake sana, si nini uhangaike sana kuumiza akili yako. Wewe piga kazi, songa mbele, dunda, nenda mdundo mbele kwa mbele. Mengine yatajijua yenyewe, yatajileta yenyewe, yatajitokeza yenyewe. Mengine ni miujiza. Unaposikia miracle, muujiza maana ni kitu ambacho kiko nje ya matarajio au mategemeo ya binadamu. Yaani ghafla tu pap, Jesus. Oh, kama wale jamaa walipoona bahari imetulia, tayari wamesha, yani ni kama vile kama walikuwa wameshaomba sala ya kujikabidhi mbinguni. Hujaona mtu anafikia mahali mpaka anaomba sala ya kujikabidhi, Mungu pokea roho yangu. Maana tunaona hapa tunaenda kufa tu. Mungu, afu anaona amerudi tena duniani anaishi. Haleluya. Kwa ulikuwa ni muujiza mkubwa, ndio maana waliogopa sana. Wewe fikiri, alafu ni wanaume, alafu majamaa majeuri, majasiri wa baharini mzee. Hao wamedunda tangu ujana, akina Petro alikuwa anavua baba zao. Yaani wamezaliwa wazazi wao wakiwa baharini wanavua samaki na wao wakaingia baharini. Kwa hiyo vikiwa vidogo vinacheza na maji na samaki baharini. Na ngalawa sijui na boti sijui na vitu gani. Halo, sasa ni watu wazima. Lakini inatokea jambo, wao wenyewe wanashtuka, wanaogopa, maana ni nje ya matarajio. Wanajua level hiyo ikishafika level hiyo ni ya kufa mtu, aponaje mtu hapo? Tumeponaje? Piga makofi kwa Yesu. Hayo ni kusitu mwana wa Mungu kwamba amini tu. Amini, amini ujumbe mpya. Amini, amini na kuambia, yeye aliye mwana anao uzima. Amini, ni amini, ujumbe mpya. Amini, ninakuambia, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini, ujumbe mpya. Amini, amini, nakuambia, yeye aliyemwamini Mwana nao uzima. Nyosha mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, naomba nisaidie. Sema: Bwana Yesu, inawezekana kabisa mara nyingine umekuwa ukiniuliza swali hili, i wapi imani yako? Bwana Yesu, hata wanafunzi wako walifika mahali wakakwambia, Bwana, tusaidie kutokuamini kwetu. Nami Bwana Yesu nasema nisaidie kutokuamini kwangu. Nimeshindwa kuishi vizuri katika ya maisha ya imani, kwa sababu imani ni maisha. Sasa nimeshindwa kuyaishi haya maisha vizuri, ninahangaika tu, ninasumbuka tu, kama wale wanafunzi walivyokuwa wanasumbuka na kuhangaika pale baharini katika chombo kile. Na mimi nimekuwa nikihangaika tu, mambo hayaendi tu, mambo ni magumu tu, mambo yanasumbua tu, ni usumbufu kila kona. E Mungu, naomba unisaidie, roho ya imani, roho ya imani iwe ndani yangu. Sasa na Wakorintho wa pili sura ya 4:13 kwamba tunaamini hivyo tunanena, kwa sababu tuna roho ya imani. Bwana Yesu, nipe roho ya imani, niimeze kabisa hiyo roho ya imani iishi ndani yangu, nitembee na hiyo roho.
Niwe jeuri wa imani, niwe jasiri wa imani, niwe mwenye nguvu ya imani, niwe mtendaji wa imani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba kila mmoja, omba kila mmoja, omba kila mmoja, omba kila mmoja, kila mmoja, paza sauti yako, mwambie Bwana jambo juu ya somo hilo, juu ya neno hili, mwambie Bwana jambo, sema kitu, sema jambo, sema jambo mbele za Mungu. Ibabe baba shikiri bobo sada baba rikanda baba shede baba ribaba na baba shida baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, kama alivyosema Yuda kwamba tuishindanie imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, ninakusihi e Mungu mwenye nguvu, Baba ukaachilie neema, Baba ukaachilie matokeo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo, ukamsaidie kila mmoja, ukanisaidie Bwana, achilie nguvu ya imani ikalete matokeo na matendo makuu ya ajabu katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, maana ni wewe Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni wewe Mungu mwenye uweza. Karaba, karaba. Nataka nisikie sauti yako ukiomba tafadhali. Nisikie sauti yako ukiomba tafadhali. Nisikie sauti yako ukiomba tafadhali. Nilisema maombi ni ufunguo mkubwa sana katika swala la imani. Maombi ni ufunguo mkubwa sana katika swala la imani. Usipoomba imani yako itakuwa dhaifu, lakini unapoomba imani yako inaongezeka. Unapoomba unatiwa nguvu katika imani. Unapoomba unaijenga imani yako. Yesu, Yesu, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Yakatarabosa. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Oh, sarabo. Ikarabo, sarabo, sarabo. Rikatarabo, sheketerebo. Rikatarabo, sekerebo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akupe udhabiti wa imani. Mwambie Bwana akupe udhabiti wa imani. Mwambie Bwana akuvike nguvu. Yesu, Yesu. Rikarababababa. Ridabababababa. Rikandaraboshedebabababa. Ribolabalabidaraboshedebababoshedaba. Rikandalababashedababa. Libolabababababa. Lelebabandalababa. Rikabababondalabasaraba. Ridababashekerebondaraba. Ribolabashekerebondarababa. Ribonabababasheketerebabo. Ribolabalabidarabababa. Rikandalabosheketerebobabo. Rabababandalababashedebababa. Rikandabakaraboterebobosedeba. Yeketerebobosedebababa. Rikandalababashedebobabo. Rikandalabosheketereba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu wewe ni mwaminifu, Yesu wewe ni mwaminifu, Yesu wewe ni mwaminifu. Karabana bina baba, sheketere baba baba, rindala baba baba, rindala baba shede baba, lina bade barabe, rikababa ndala sayaba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu Bwana, libana baba baba, rabo karabana baba sayaba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, unaweza Bwana.